Naam, mtazamaji na msikilizaji wa Wasafi FM, kufuatia uwepo wa maoni tofauti tofauti kutoka kwa viongozi wa kiserikali, viongozi wa vyama vya siasa, wananchi, kufuatia uwekezaji wa bandari maarufu kama DP World, leo ni zamu ya viongozi wa dini, ambapo mkoani Morogoro Umoja wa Mitume na Manabii Tanzania umekutana kwa ajili ya kujadili swala hili. Akizungumza na vyombo vya habari mkoani Morogoro, kiongozi na rais wa Mitume na Manabii Tanzania Nabii Joshua Mwantyala amesema kuwa kwa pamoja umoja huo umekubaliana na kuiomba serikali, viongozi wa vyama vya siasa na wananchi kulijadili jambo hili kwa amani na utulivu ili lisije kuvunja amani ya Tanzania. Lakini pia kiongozi huyu amewaomba viongozi wa vyama vya siasa, wananchi wanaotoa maoni yao kuhusiana na mchakato wa uwekezaji wa bandari kutumia lugha ya staha pale wanapowasilisha maoni yao. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lusi mwana wa Pakaya. Moja kwa moja ni kuunganishe na rais wa Mitume na Manabii Tanzania Nabii Joshua, usikiliza na kuona ni kitu gani haswa ambacho anakizungumza, ambacho yeye amesema ni msimamo wa Umoja wa Mitume na Manabii Tanzania.
Naitwa Nabii Joshua Ala Mwantyala, ni rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania. Niko hapa leo baada ya kuwa tuna mjadala wa kitaifa muda mrefu unaohusu uwekezaji bandarini. Tumesikiliza maoni ya wananchi na wadau mbalimbali walioko ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Tukaona ni muhimu na sisi tutoe maoni yetu. Kwa niaba ya taasisi yetu ya Baraza la Mitume na Manabii BAKT, napenda nitoe maoni ambayo pengine anaweza kuwasaidia wananchi. Tumeona furaha kubwa kwenye nchi yetu, na kimsingi mama huwa anajali watu wengine. Mama akifika nyumbani atajali watoto, atajali baba, atajali wageni. Mama ana moyo ambao sio wa kibinafsi. Lakini limekuja jambo hili la bandari, limejadiliwa kwa sura mbalimbali na pengine limezalisha hadi chuki na wasiwasi miongoni mwa wananchi. Wasiwasi huu umetokana na watu wanapozungumza kwa hisia na kwa uhuru. Japokuwa furaha tulionayo ni kwamba hata uhuru wa mjadala huu ni matokeo ya uongozi bora wa rais aliyeko madarakani na serikali yake, kwa sababu ana mamlaka ya kikatiba, ana mamlaka tu ya nafasi yake ya kuzima mjadala huu na mtu yote asizungumze chochote. Alikuwa na mamlaka ya kuficha mkataba huo wa makubaliano, lakini mkataba huu umekuwa hadharani, mkataba huu umekwenda bungeni. Lakini pamoja na mamlaka hiyo kubwa, nguvu kubwa kabisa hiyo, bado serikali imeamua au imechagua kutoa tafsiri na ufafanuzi kwa wananchi wake. Sizuii watu kutoa maoni yao kwa mtazamo mbalimbali, lakini kama kiongozi wa dini ni lazima nisimame kwa niaba ya baraza letu kuonyesha kwamba maana sisi tuna nafasi ya kutafsiri pia ndoto za wafalme. Katika Biblia tunaona kina Nebukadreza waliota ndoto zikawa ngumu na zikaleta shida kwenye nchi, lakini manabii walitokea wakatafsiri zile ndoto na maana yake, na zikawa neema kwa mataifa, hata Misri pale kwa Farao. Kwa hiyo tungependa tutafsiri kwamba sisi tunaona nia ya rais wa nchi yetu ya Tanzania na serikali yake ni nia njema. Sisi kama viongozi wa dini, Biblia inatufundisha kutii mamlaka. Kwa hiyo huwezi kutii kila kitu, lakini utatafakari. Ndio maana nimeweka msingi wa nia njema kwamba nia ya kuweka wazi na kuruhusu mijadala hii ni njema. Sasa tuzingatie, msemaji wa serikali amesema nini, waziri mkuu amesema nini, mwanasheria wa serikali amesema nini. Tukitafakari yale majibu yao, tutapata majibu ya hivi vifungu.
Sawa, labda tukiacha viongozi wa serikali, kwa wewe binafsi ambao umeamua kutoa elimu kwa wananchi baada ya kupitia mkataba wa bandari, labda kipi ambacho umekigundua?
Mimi binafsi Ningependa kusema kwanza, mimi sio msemaji wa serikali, lakini kama mwananchi, kwa mujibu wa katiba yetu, ningependa tu kutoa tahadhari ambazo zimetolewa na wengi kuhusu, kwa mfano, huu mkataba ambao unasemwa kwamba ni makubaliano, sio mkataba hasa, kwa sababu kutakuwa na mikataba mingine, kwa kuwa haujatoa ukomo na maslahi ya moja kwa moja ya nchi, si ndio? Ni vizuri basi serikali wakati inapoenda hatua ya pili ichukue haya maoni ya wananchi. Na bahati nzuri waziri mkuu amekiri kwamba watachukua maoni ya wananchi. Kwa hiyo tuendelee kutoa maoni, tuendelee kukosoa, lakini kwa staha, sio kujenga mazingira ya kuwafundisha wananchi kukaidi, kudharau, kupuuza kauli za viongozi wa serikali. Ni kwamba kama kiongozi wa dini nimeangalia mijadala inataka kutuondoa kwenye amani na utulivu, hasa kauli zetu. Kwa hiyo kwenye details za mkataba wako wataalamu zaidi yangu, lakini nataka kuzungumza nachokiona huku nje. Lazima niwaambie watu na wananchi na wadau mbalimbali wajadili kwa staha na hekima, sawa na msingi tuliowekewa na waasisi wa nchi yetu. Nje ya hapo, nchi hii kupitia huu mjadala itagawanyika, na ikigawanyika hatutapata faida ya wale wanaotoa maoni wala walioleta hoja ya mkataba.